Bwana Yesu apewe sifa. Napenda kukaribisha tena katika kipindi chetu kizuri kinachokujia kutoka hapa JasOnlineTv. Mbele yako nipo mchungaji Abel Damian Mhini. Karibu twende pamoja katika kipindi chetu ambacho tutajifunza kwa habari ya imani kama lango la kupokea muujiza wako. Somo letu linapatikana kutoka kitabu cha Yohana sura ya 11 na mstari wa kwanza, ambapo tutajifunza kupitia kisa cha kifo cha Lazaro, ambapo Yesu alikuwa amekwisha kusema na moja ya familia ya ndugu zake na Lazaro, akiwa ni Martha, amemwambia kwamba akiamini angeweza kupokea muujiza au kuyaona matendo makuu ya Mungu katika maisha yake. Na ndiyo maana leo nimekuja na somo linalosema imani kama lango la kupokea muujiza wako. Kwa uhalisia, siku ya leo natamani uweze kutembea na mimi taratibu. Ninayo imani kwamba katika somo hili tutakwenda kukuongezea kitu ambacho unaweza kuwa ulikuwa umekimisi kwa muda mrefu au haujapata kukisikia. Somo hili la kifo cha Lazaro limehubiriwa na wachungaji wengi na wahubiri wengi. Wengine wamekuja kukwambia viringisha jiwe katika malango yako, sijui ondoa jiwe linalokuzuia ili usiweze kufanikiwa, sijui funguliwa sanda, sijui nini. Wamekuwa na tungo tofauti tofauti tofauti. Lakini nini ambacho kinabebwa katika sura hii au katika ujumbe huu? Katika ujumbe huu na sura hii ya 11 na mstari wa kwanza na kuendelea, mada ya kifo cha Lazaro inabeba swala zima la imani kama lango la kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Yeyote amwaminie Kristo na kuamini na kumtumainia yeye kwa jambo lolote lililo gumu, hata kama ulikuwa unaona kwamba huna msaada mahali popote pa kuweza kuupata, ukimwamini Yesu Kristo unapata baraka na uzima na ushindi katika majaribu unayoyapitia. Martha alikuwa ni dada yake kipenzi na Lazaro, na Yesu Kristo alikuwa ni rafiki kipenzi wa Lazaro, na urafiki wao ulikuwa wa zaidi, kwa kuwa hata maandiko yameshuhudia kama Yesu na Lazaro walikuwa marafiki. Jambo hili ndilo linalonipa uhakika wa kusema haya Yesu aliyokuwa ameyaruhusu kumpata Lazaro, alikuwa anawafundisha familia ya Lazaro au ndugu zake na Lazaro. Maandiko yanasema Lazaro aliugua ugonjwa wake. Alipougua akataabika kweli, na baadaye Martha na dada yake Mariamu wakatuma taarifa kwenda kwa Yesu kwamba Yesu, rafiki yako kipenzi anaumwa, ni mgonjwa. Naye Yesu hakuchukua hatua ya moja kwa moja kwenda, akachukua hatua ya kuchelewa kidogo ili kufundisha somo la imani katika familia hii na jamii inayozunguka. Baada ya siku chache, Yesu aliendelea na safari ya kuelekea kwa Lazaro ili kwenda kumponya Lazaro. Lakini katika safari yake, Lazaro akawa amekwisha kufa. Ndipo Yesu akafika mahali pale pa msiba, hali ya kuwa amekutana familia ina majonzi makubwa na majirani wakiwa wamekusanyika kuja kumfariji Martha na Mariamu. Lazaro akiwa ameshakwisha kufa, Kwa muda wa siku zisizopungua 4. Hali ya kwamba katika mila na desturi ya Kiyahudi iliaminika kabisa hakuna uwezekano wa roho ya Lazaro kuweza kurudi tena duniani kwa sababu amekwisha kuoza ndani ya kaburi. Martha akapata taarifa kwamba Yesu yuko njiani anakuja. Akatoka mbio kwenda kumlaki. Wakati anakwenda kumlaki, na Mariamu naye akalijua hili, naye akatoka mbio kwenda kumlaki Yesu. Watu wote waliokuwepo katika malango yao wakanyanyuka kwenda kuangalia kilichotokea ni kitu gani. Kumbe Yesu kaja. Na Yesu alipoona umati wa watu akawaonea huruma, akafadhaika ndani ya moyo wake, akatokwa machozi. Wakati anaendelea kusogea na kuongea na Martha, Martha anamwambia, rafiki yako amekwisha kufa. Yesu akamwambia, usiogope, wewe amini, utauona utukufu wa Mungu, ndugu yako atafufuliwa. Martha akajibu akasema, naamini atafufuliwa siku za mwisho. Akamwambia, sikukwambia ukiamini utaona matendo makuu ya Mungu? Mjadala ule ulikuwa unaendelea. Martha anazungumzia habari zitakazokuja kutokea baadaye. Yesu anazungumzia habari zinazokwenda kutokea kwa wakati huo. Sijui unanielewa vizuri. Lakini kwa sababu Wayahudi walikuwa ni wengi, wakiwa wamekusanyika mahali pale, mahali penye msiba, mara nyingi watu ni wengi, ni wengi, wengi sana. Yesu alipofika mahali pale, akautazama umati wakiwa na huzuni, lakini akaiangalia mioyo yao, hali akijua ugumu wa mioyo yao, namna wasivyokuwa na imani ya matendo makuu ya Mungu na namna wasivyomwamini Bwana Yesu. Yesu akalia machozi. Wakaambiana wao kwa wao, tazama alivyompenda, naye amelia. Kumbe Yesu amelia machozi kwa sababu ya kuangalia ugumu wa mioyo yao. Akawauliza Mariamu na Martha, mmemweka wapi Lazaro? Akamwambia yuko huko kaburini. Wakamchukua wakaondoka pale kaburini. Walifika pale kaburini, akawaambia, liondoeni lile jiwe kaburini. Hapo ndipo palikuwa na mzozo. Martha anasema, ananuka. Ananuka kabisa. Ananuka. Hey, ananuka. Siku 4 zimepita, siku 4 ananuka. Ashaoza. Acheni tu, acheni tu. Aishaoza. Yesu ikaendelea kumuuma. Akawaambia, liondoeni jiwe lililoko katika malango ya kaburi. Wakaenda wakalivingirisha jiwe. Yesu alipotazama umati akaona ugumu wa mioyo yao, akapaza sauti yake akasema, Baba, nalikuita ili watu hawa waamini kama nalitoka kwako, na nazungumza siku zote, naamini unanijua na maombi yangu nayasikia, ile nasema yote haya ili hawa watu waweze kuamini kama mimi nimetumwa na wewe. Akapaza sauti yake akasema, Lazaro, toka nje. Lazaro akatoka nje. Sasa ni mtu aliyekuwa amefungwa sanda. Bila shaka unajua kanuni ya kufunga sanda, wewe unajua. Sasa mimi sijui kama alikuwa amefungwa namna hiyo, kama alitoka, maana alitoka mwenyewe. Alitoka kaburini mwenyewe, sio kama alinyanyuliwa na watu. Alitoka mwenyewe kaburini, kama alikuwa anaruka namna hiyo. Mimi sijui alikuwa anaruka namna gani mpaka kutoka kwake nje. Au alitokea tu siwezi kukusimulia kitu hapo. Lakini akatoka nje. Wakati ametoka nje, Yesu akawaamrisha wanafunzi wake, mfungueni sanda. Wakamfungua sanda. Sikiliza nikwambie, kitu ambacho kinafundishwa katika habari hii sio habari za kaburi. Kaburi ni kama kilima kidogo tu katika tafsiri, yaani limehusika Kaburi. Ile sanda ni kihusishi. Habari za majority waliokuwa wamekusanyika ni vihusishi wote, lakini hapa kilichokuwa kinafundishwa ilikuwa ni fundisho la imani. Mtu mwenye imani namna gani ambavyo anaweza kupokea mambo makubwa. Ni kweli ambavyo ilikuwa haiwezekani. Mtu akishakufa siku 4 ni mtu aliyekwisha kuoza, mtu anayenuka, ni kweli, lakini kwa Yesu yote yanawezekana. Yesu anasema wewe amini tu, utauona mkono wa Bwana, utayaona matendo makuu ya Mungu. Ukimwamini Yesu katika uweza wake, ukayatumainia matendo yake, ukamtumainia yeye maishani mwako siku zote za maisha yako, hakika utayaona matendo makuu ya Bwana. Maana Bwana ni yeye yule jana, leo, hata milele. Yeye aliyeyafanya wakati wa Martha na kaka yake Lazaro, yaweza kuyafanya matendo makuu katika mapito unayoyapitia. Anaweza kufanya jambo katika maisha yako. Ni swala la imani tu, ni swala la imani tu. Imani ni malango, imani ni malango ya kupitishia majibu. Mtu mwenye imani anaona kitu kwa mbali. Mtu mwenye imani anaona mambo katika ulimwengu wa roho ambapo mtu asiye na imani hawezi kuona. Mtu asiye na imani anaona ukuta, anaona giza, lakini mwenye imani anaona mwisho wa jambo, anaona kuna kitu kiko mbele. Mwenye imani anatembea kifua mbele Bwana. Mwenye imani ana msukumo wa ndani, anaweza kufanya mambo asiyo na imani akahisi amechanganyikiwa, lakini kwa sababu tu ana imani na matokeo yake yanakwenda kutokea.